Kukamilika kwa ujenzi wa barabara kuu kutoka mjini Kitale hadi kivukio cha Suam kilichopo mpakani mwa Kenya na Uganda kumetajwa kupiga jeki usafiri, uchukuzi na biashara, ambapo ujenzi wake uko katika asilimia 97%, hatua ambayo wananchi wa mataifa yote mawili sasa watapata fursa ya kushirikiana kiuchumi na kimaendeleo. Isaac Famba ameandaa taarifa hiyo.
Mvutano baina ya mwanakandarasi na serikali katika ujenzi wa barabara kuu ya Kitale hadi Suam umetajwa kuchangia kucheleweshwa katika ujenzi wake, lakini sasa mambo ni tofauti baada ya shughuli hiyo kurejelea, huku ujenzi wake ukitarajiwa kukamilika na hata kurahisisha shughuli kwenye kivukio hicho. Kwa mujibu wa naibu mhandisi wa barabara hiyo Fidelis Wangare Ng'ang'a, ujenzi wa barabara hiyo ulichelewa baada ya changamoto kadhaa kushuhudiwa, na hivyo hali ni shwari baada ya mambo yote kutimizwa kwa wakati.
During the construction of the road, we've faced several challenges, the main one being delayed payment to the contractor, delayed compensation of the project affected persons, and some challenges with the weather. We had an issue that the contractor suspended the works since October 2024. After some payment of 40% of the outstanding balance, he resumed the works in May 2025. Since then, he has resumed the works and now we are at 97% progress.
Baadhi ya wakazi wameridhishwa na ujenzi wa barabara hiyo ambayo kwa sasa wanasema imekuwa mojawapo ya miradi ambayo imefufua uchumi wa eneo hilo kupitia biashara na uchukuzi baina ya mataifa ya Kenya na Uganda.
Barabara tumeona ikianza kuwa hivi imetutoa mbali sana, kwa sababu tulikuwa tunateseka kutoka hapa, tuna pikipiki haufiki boda haraka, na tuna magonjwa yanakuanga karibu hapa ni boda. Inastahili kuwe barabara safi ili mgonjwa akikuwekwa tunamponyesha kwa haraka hivyo.
Sababu unaweza kuwa na perishable goods zinaharibika kwa sababu ya ukosefu wa usafirishaji wa haraka. Sasa tunajua sasa vile biashara imenawili kidogo sababu ya barabara tumeona imeanza kufanya kazi.
Mpango wa ajira pia umepigwa jeki, kwani baadhi ya wakazi wamepata fursa ya kushiriki kwenye ujenzi wa barabara hii yenye kilomita 45.
So since we started this work, what we have encountered here, what we have witnessed, that so many locals within the Trans Nzoia County have been employed within this project. And that one has really benefited the locals. Almost 80% of the workers here are just within the Trans Nzoia County.
Vilevile huenda milolongo mirefu ya malori ya uchukuzi yakapungua kwenye kivukio cha Malaba, kwani baadhi ya malori hayo sasa yataelekezwa kwenye eneo hili.
There will be decongestion of the Malaba border because some people will use this route. There will also be opening up of the trade routes and transportation of goods.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Shukran sana Famba kwa